Maisha yako kila siku mbele za Bwana, unatafakari nini? Daudi alipoyapeleka macho yake akamwona mwanamke huyu anaoga nyumbani kwake kulikokuwa na ujirani, tamaa ya macho ikaibua tamaa ya mwili. Hakukumbuka kuangalia ufalme wake na uwepo wa Mungu katika maisha yake. Kwa kuwa alikuwa na mamlaka, alituma watu wamchukue yule mama wakamleta kwake, na akafanya aliyofanya, akafanya uasherati. Daudi mfalme jemadari wa vita. Lakini hayo yaliendelea, Bwana alikuwa anayaona. Bathsheba alikuwa mke wa mtu. Daudi akamchukua mke wa mtu akafanya uasherati, akaleta doa ambalo halikuisha maishani mwake, halikuisha katika taifa la Israeli, na likamletea Mungu dhihaka mbele ya adui zake. Baada ya kuzini na kukawa na matokeo mengine katika maisha yale, katika tukio lile kwamba yule mama mke wa mtu alikuwa mjamzito, Daudi badala ya kutubu alianza kutafuta mbinu za kufunika dhambi. Katika maisha yetu ya kila siku, wewe kama mwamini, ni nini unachotafakari katika maisha yako? Kwa sababu Zaburi ile ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili inatufundisha neno ni kwamba heri mtu yule asiyekwenda njiani kwa wakosaji, akukaa barazani kwa wenye mizaha, bali neno la Bwana ndio limpendezalo, naye hulitafakari hilo usiku na mchana. Bwana atusaidie, Bwana atuepushe katika jina la Yesu.
Amen.
Daudi alikuwa amesahau kwamba Mungu akae mbinguni hafichwi na kitu. Mchungaji kabla hajasafiri alitufundisha somo moja hapa, akasema mbingu na nchi zinashuhudia.
Amen.
Kila kitu unachokifanya mwenyewe umejificha, huonekani. Mbingu na nchi zina kumbukumbu. Na hata ile dhambi unayoifanya kwa siri inageuka kuwa roho, itakushtaki mbele za Mungu. Maneno ya Mungu anasema dhambi za wengine zinawatangulia hukumuni, lakini matendo ya wenye haki yawafuata. Kwamba utaacha habari njema juu ya matendo yako ya uaminifu mbele za Mungu na wanadamu, lakini ukiishi katika uovu, matendo hayo hayo ya uovu yanakutangulia hukumuni. Jambo la kwanza, tukijiuliza juu ya kujaribiwa na kuanguka kwa Daudi mfalme, hapo tuliposoma Samueli hiyo, soma Samueli 11 jibu mstari wa kwanza mpaka wa 4, anaongea juu ya Daudi alivyobaki nyuma. Kila jambo lina wakati wake na hukumu yake chini ya jua. Ulikuwa ni wakati wa wafalme kwenda vitani, haukuwa wakati wa wafalme kupumzika kwenye kasri. Akawalipeleka jeshi vitani chini ya jemadari Joab, wakaenda vitani kwa uaminifu, wakawa wanapigana. Kumbuka jeshi la Israeli lilikuwa jeshi la Mungu wetu. Kumbuka Daudi alikuwa ni uchaguzi wa Mungu kumweka kama mfalme. Wakati wa Bwana ukifika ni wakati wa kumtumikia Bwana kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, kwa bidii zako zote. Ndio wakati utakaotuletea matunda ya kudumu, matunda ambayo tutakaposogea mbele za Bwana, Bwana atasema njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Daudi akajaribiwa kwa kubaki yeye katika kasri ya mfalme. Na ndipo alipokutana na jaribu ambalo lilikuwa ni zoezi ambalo hakuwahi kulifanyia mazoezi yeye kama askari. Alipomwona yule mwanamke na akalazimishwa aletwe kwake. Kwa hiyo Daudi alikuwa anazurura, hakuwa na kitu alichokuwa anafanya. Utakapokaa kwa uvivu, pasipo kumtafakari Bwana, pasipo maombi, adui atakuletea kazi ya kufanya. Adui ataishika akili yako, atakuonyesha vitu usivyovijua ambavyo huhitaji kuviona.